Kwa hivyo nakukumbusha tu sentensi. Maana ya sentensi, nyosha mkono. Maana ya sentensi. Sentensi ni nini? Kilo. Vizuri. Sentensi ni fungu la maneno lenye maana kamili. Kwa hivyo ni fungu la maneno ambalo lina maana kamili na wakati mwingi huundwa kwa nomino na nini? Na kitenzi. Kwa hivyo leo tunaangalia sehemu kuu za sentensi. Na sehemu kuu za sentensi ni mbili. Kuna kundi nomino na kundi nini? Tenzi. Kundi nomino na kundi tenzi. Wakati unasikia kundi nomino ni sehemu ya sentensi. Sehemu ya sentensi ambayo neno kuu ni nomino au kiwakilishi cha nomino. Kundi nomino ni sehemu ya sentensi ambayo neno lake kuu ni nomino au kiwakilishi cha nomino. Kwa mfano, sentensi, andika hapo Nora. Umeandika? Kuhusu Nora anatengeneza pikipiki. Umeandika hivyo? Kwa hivyo katika sentensi hii unaangalia sehemu ambayo ina nomino au kiwakilishi cha nomino, si ni Nora? Kwa hivyo Nora ndiyo kundi nomino. Kwa hivyo pale chini unaandika ka na na. Au ndovu mkubwa ameuawa. Ukiangalia sehemu ya sentensi ambayo ina nomino au kiwakilishi chake pekee ni ndovu mkubwa. Kwa hivyo sehemu hiyo ndio tunaita kundi nomino. Kisha kuna kundi tenzi. Kundi tenzi ni sehemu ya sentensi ambayo neno lake kuu ni nini? Kitenzi. Neno kuu ni kitenzi. Na wakati mwingi ili uweze kutofautisha kikundi nomino na kundi tenzi, huwa naambia mwanafunzi sentensi yoyote ambayo unapewa, unaangalia sehemu ambayo inaanza na kitenzi. Yaani umepewa sentensi yoyote. Kwa mfano umepewa Nora, vile Nora anatengeneza pikipiki. Si umepewa hivyo? Unaangalia kitenzi kiko wapi? Kitenzi ni kipi? Anatengeneza, si ndio? Anatengeneza kwenda mpaka mwisho ni kundi nini? Ni kundi tenzi. Kwa sababu tumesema kundi tenzi ni sehemu ya sentensi ambayo neno lake kuu ni nini? Kitenzi. Kwa hivyo unaangalia wakati wote kwenye sentensi, kitenzi kiko wapi? Sehemu hiyo mpaka mwisho ni nini? Ni kundi tenzi. Kisha sehemu ambayo imebaki ni kundi nini? Nomino. Ndovu mkubwa ameuawa. Niambie kikundi tenzi hapo. Ndovu mkubwa ameuawa, nyosha mkono. Naam. Ameuawa. Si nimekwambia unaangalia tu kitenzi. Ameuawa ndio kundi tenzi. Sasa turudie ile kazi ambayo tulifanya ya kundi nomino na kundi tenzi, ndio uone ulikosea sehemu gani. Pigia mstari kikundi nomino katika sentensi ifuatazo. Umeambiwa tu kikundi nomino pekee. Jengo lile jipya litapakwa rangi nyeupe. Kitenzi kiko wapi? Kitenzi ni kipi? Vizuri, litapakwa. Kwa hivyo litapakwa rangi nyeupe, si sehemu hiyo ni kundi nomino, ni kundi tenzi. Kwa hivyo hapo umeambiwa uonyeshe kundi nomino peke yake. Jengo lile nini? Jipya. Narudia tena. Nimekwambia kundi nomino ni sehemu ya sentensi ambayo neno lake kuu ni nomino au kiwakilishi cha nomino pekee. Au kundi tenzi nayo ni sehemu ya sentensi ambayo neno lake kuu ni nini? Kitenzi. Kwa hivyo ukipewa sentensi unaangalia kitenzi kiko wapi. Kwa mfano katika sentensi jengo lile jipya litapakwa rangi nyeupe, kitenzi tumesema ni litapakwa. Kutoka litapakwa rangi nyeupe, sehemu hiyo ni kundi nini? Tenzi. Kwa hivyo sehemu iliyobaki ndio kundi nini? Nomino. Jengo lile jipya. Si unaona neno lake kuu ni nini? Ni nomino, jengo. Mji wa Eldoret utapandishwa hadhi. Kitenzi kipi? Utapandishwa, si ndio? Utapandishwa hadhi ndio kundi nini? Tenzi. Kwa hivyo kundi nomino ni ipi? Mji wa Eldoret. Mtoto wake alishinda zawadi ya kupendeza. Alishinda ndio nini? Kitenzi. Kwa hivyo kundi tenzi ni gani? Vizuri, alishinda zawadi ya kupendeza na mtoto wake ndio kundi nini? Nomino.
Wengi wao hawataki uchaguzi urudiwe. Kitenzi kiko wapi? Hawataki, si ndio? Kwa hivyo kundi nomino ni wengi wao, si unaona? Wengi wao. Kundi tenzi itakuwa hawataki uchaguzi urudiwe. Angalia zile sentensi uliandika. Mpigo na mvule ndiyo miti maarufu hapa. Kitenzi ni ndio. Ndio ni kitenzi kishirikishi kipungufu, si ni ndio? Kwa hivyo ndio miti maarufu hapa ni kundi nini? Tenzi. Kundi nomino ni mpigo na mvule. Lazima uangalie kitenzi kiko wapi. Hivyo ndivyo uliandika sentensi zako. Uliziandika hivyo. Sasa umejua vile unatafuta kundi nomino na kundi tenzi.